Je, una ndoto? Ndio. Je, una mpango? Hapana. Then utafanikisha vipi? Kwanza kabisa, mafanikio hufanikishwa kwa kuwa na mpango au plan. Panga muda wako, panga malengo yako, panga nini utafanya. Ni kama Benjamin Franklin alivyosema, kama ukifeli kupanga, then unapanga kufeli. Kuwa na ndoto ni mzizi wa mafanikio yote, lakini kuwa na mpango au plan ni muhimu zaidi kuliko mzizi. Sayansi inaonyesha asilimia 99 ya watu hawafanikishi ndoto zao kwa sababu ya kukosa mpango kazi. Kila mtu anakuwa na ndoto, lakini si kila mtu anakuwa na mpango mkakati. Ndoto ni bure bila ya mpango mkakati, itabaki kuwa ni wish tu. Ndoto ni sawa na imaginations, haya mawazo ambayo tunayawaza kila siku. Nataka kuwa na ndoto hii, nataka niwe na ndoto hii, nataka nifanikishe ndoto hii, na haiachi. Itabadilika muda mwingine, itakuwa kubwa muda mwingine, itakuwa tofauti muda mwingine, na hata kupotea, na hautoweza kufanikisha. Kwa hiyo ipe ndoto yako mpango mkakati. Panga, ifanye kuwa maalum na clear ndani ya akili yako, ili uweze kufocus kulifanyia kazi kwa mwendelezo na uweze kufanikisha kiurahisi. Kama watu wanavyosema, usiache kuota, usiache kuwa na ndoto kubwa, na mimi nasema usiache kupanga. Kwa hiyo ipe ndoto yako plan, iandikie strategy, iandikie njia ambazo utazopita. Hicho ndio kitendo pekee ambacho kinachoweza kugeuza ndoto yako kuwa kweli. Na sasa nitakwambia faida za kupanga ndoto zako. Namba 1, kama ukiwa na mpango mkakati katika ndoto yako, itakuwa ni clear kwenye akili yako wapi unakwenda, nini unafanya. Na pindi unapojua nini unafanya na wapi unakwenda, itakuwa ni rahisi kwako na itakuwa ni rahisi katika ufanyaji kazi wako na mpango wako kuweza kuifanikisha hiyo ndoto. Namba 2, kama ukiwa na mpango mkakati, hii itakumotivate wewe kuchukua hatua kwa sababu unajua nini unafanya, na itakufanya ujisikie inspired kuweza kufanya ili kuweza kutimiza ndoto yako. Namba 3, kupanga ndoto yako kutakusaidia kuwa focus kwenye malengo yako. Kwa hiyo mwisho wa siku, ndoto na mpango au plan unahitaji zote kuweza kufanikisha mafanikio makubwa ambayo unayataka. Lakini mpango ni muhimu zaidi na una nguvu kubwa zaidi, kwa sababu kila mtu ana ndoto, lakini si kila mtu ana mpango. Na hii ndio maana watu wengi hawawezi kufanikisha ndoto zao. Kwa hiyo ushauri wangu kwako ni kuwa na ndoto kubwa, lakini usianze kuifanyia kazi mpaka ndoto hiyo iwe kwenye mpango mkakati kwenye karatasi. Panga kwanza.